Saizi mnaenda wapi? Nilikuelekeza nini kuhusu kuja mtaani kwangu? Nilikuelekeza nini kuhusu kuja mtaani kwangu?
Mjomba. No. Waache mjomba, mtu na mke wake waende kwao mjomba. Hii ndoa mjomba.
Ndoa gani mjomba? Usikaje hapa anakaribia kufa hapa kaja na mwacha mtu aondoke kweli mjomba kama hivyo mjomba.
Sawa mjomba.
Hiyo sio sawa bwana. Wewe babu, wewe tembea. Hapa hamna kukaa wala nini, tembea hapa hamna mke hamna nini. Wewe tumekupa mke umemgeuza ngoma, hapa tembea upate mke babu. Wewe babu.
Mjomba, mjomba, tafadhali mjomba, usitaki kunipanda kichwani.
Ah, mjomba.
Mjomba za wapi hizo mjomba? Chukua mke wako nenda.
Wewe acha ndala umbui hapa hamna mke.
Mjomba nitakuweka mibazi.
Wewe ushapewa hela mjomba.
Mjomba nitakuweka mibazi mjomba.
Ushapewa hela ndio maana kaza. Wewe hapa unaenda wapi wewe mwanangu wewe? Baki na mke Oya, Wewe tutakutana mwanangu.
Mjomba, mjomba, mjomba. Mjomba, mjomba. Mjomba, mjomba.
Wewe tutakutana.
Ndio wapi unataka kunipanda panda kichwani? Eh? Hii vipi?
Kosa la nani? Kosa la nani? Kosa la nani?
Ashanitoa mudi yote. Mimi nilikuwa naangalia habari za usajili hapa. Leo anakuja ananiletea mambo yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Habari gani hizi? Yaani mudi yote ishaondoka. Ah, vijana siku hizi yani matatizo tupu ya.
Kosa la nani? Kosa la nani? Kosa la nani? Kosa la nani? Kosa la nani?
Mwanamke unatoka wapi? Hivi mwanamke unanitafutia nini wewe? Hivi unataka nikuchinje ndani humu nikakutupia bichi familia yako ikutoa miokoto wa uongo? Unaona na mimi sina akili sijui ulipotoka uongo. Yaani mchizi kashaidunda sasa hivi unarudi umechoka kabisa yani mshikaji wangu. Kwani wewe vipi wewe mwanamke mbona utulie wewe?
Nisamehe mume wangu. Mwanaume unagubu, si kwamba unisamehe.
Ah, kwambia maswala basha yako unasema mimi nina gubu uongo. Kwa hiyo sikwambie yani.
Habari saizi.
Salama.
Ah, wewe ndo bwana Jiwe?
Eh.
Na barua yako kutoka serikali ya mtaa.
Chelewe nyinyi mnasema barua serikali za mtaa, kumbe ile mnakuja kuwapa barua mama wapenzi wa watu. Sasa sikia wewe chula, nikukute ndani. Mimi naenda ofisi za serikali za mitaa kusikiliza kesi. Sawa wako nirudi nikutia upo.
Kosa la nani? Kosa la nani? Kosa la nani? Kosa la
Anayefuata aje? Anayefuata.
Kosa la nani?
Karibu kijana.
Asante.
Pole sana na mkono. Yule alikusababishia yupo?
Nimemwona hapo nje yupo.
Naomba wewe njoo basi. Wewe kijana unafuata, njoo, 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 njoo. Wewe kijana njoo. Karibu. Bwana Mua, karibu.
Asante mwenyekiti.
Nafikiri uleta malalamiko yako ya kushambuliwa na Bwana Jiwe. Bwana Jiwe amefika. Nafikiri Mua uleta malalamiko yako hapa, nilikuandika barua ya wito unitie ujamaa kuhusiana na jambo alilokufanyia la shambulizi. Kwa hiyo narudia kusema kwamba naomba hili jambo mimi kazi yangu ni kufanya suluhu. Suluhu maana yake kila mmoja akitoka hapa aone kwamba ametendewa haki. Kwa hiyo ninachokiomba tuwe wavumilivu wakati tunataka kupatanisha hili jambo. Tuache miemko, tusikilizane ili jambo tulimalize vizuri. Karibu Mua.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti bwana, mimi nilikuwa nakusanya kusanya madeni yangu huko kwa wamama. Huyu bwana sio katokea wapi huyu jiwe? Kaja tu kaanza kunishambulia eti na anadai mimi nimetembea na mkewe. Kaniumiza mjue mwenyekiti, kaniumiza.
Pole sana, pole sana, pole sana kijana, pole sana, pole sana.
Asante bwana.
Ndugu yangu, imekuwaje umechukua hatua ya sheria mkononi?
Bwana mwenyekiti, huyu jamaa huyu
Kwanza nisikilize. Naomba unisikilize. Mimi ni kiongozi, naomba nisikilize. Tumia maneno mepesi.
anatembea na mke wangu. Na siku nyingi sana nilikuwa nataka nijue nani anatembea na mke wangu. Bahati nzuri kama Zari mwanangu akuja kunichana maskani kwamba kumbe mshamba anapiga mama mtu wangu. Yaani anamaanisha vipi mwenyekiti? Huyu anambeba anavyombebaga mama mtu, anamfanya anavyomfanyaga mama mtu. Kama haitoshi, mama mtu analia kama anavyoniliaga mimi. Huyu mshamba kunifanyia hivyo, kunikimbia, kunipondea mama mtu.
Ndio mfanye hivi.
Sasa mimi nitafanyaje? Ujue mapenzi yanauma mwenyekiti.
Kwa hiyo kwa nini ulichukulia sheria mkononi?
Yaani mwenyekiti hapa mimi
Hiyo ndio pointi yangu ya msingi. Kwa nini ulichukulia sheria mkononi?
mwenyekiti, yaani huyu mwenyewe mshamba. Nilikuwa nataka nimbake kabisa, sema Mwenyezi Mungu hajapenda. Yaani nilikuwa nataka nione kama anavyomfanyaga mama mtu ndio nilikuwa nataka nifanye mimi yani.
Unasemaje?
Nilikuwa nataka nimbake.
Mwanzo wakati naongea nilisema tutumie lugha nzuri. Maana yake unatumia lugha tunafanya makusudi, si ndio? Au kama makusudi unaongea lugha za kishenzi hapa.
Sema nini mwenyekiti? Mimi mwenyewe naona hapa sipati yake wala nini, mshamba alikuwa tembea na mke wangu alafu mimi naondoka.
Unasemaje? Unasemaje?
Oya, sema mshamba. Kila napokuona mwanangu nakusomea kesi, ya lazima nikinde niponde kama hivyo kinda mama mtu. Kenge wa kijani. Poa mwenyekiti, unavyotaka mimi nataka.
Unasemaje? Basi wewe nenda, nenda kuone. Nenda. Subiri.
Mwenyekiti unaona?
Huyu adabu hana, ngoja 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 ngoja. Ngoja tumnyoshe, ngoja ngoja. Naam kiongozi.
Ndio mkuu.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Machimbo kata Mbovituka.
Ndio.
Baba kuna kijana hapa anafanya fujo ofisini kwangu.
Kwa nini mtoto anajiona nani hasa? Mbona itavurugu vurugu kila mara hapo ofisini inakuwaje kwani? Anajiona yeye mwamba au vipi?
Kwa hiyo naomba mtumie vijana waje wamchukue wamlete hapo, lakini pia ana kosa lingine, amemshambulia Mua.
Sawa mkuu. Sasa hivi namleta hapa.
Kosa la nani? Kosa la nani?
Karibu.
Nyumbani.
Asante.
Vipi umechoka?
Ah, hamna, niko safi tu.
Au si?
Niko safi tu.
Sasa hapa naishi na mume wangu na shemeji yangu.
Ndio.
Kwa hiyo utulie. Huo ukorofi wako utundu wako huko, uache kwa huko Malui, sawa?
Sawa.
Kosa la nani?
Weke begi ndani hapo. Fanya mambo mengine.
Sema nini wewe afande? Mimi nishajua ujue umekuja kwa ajili yangu. Ila kwa amani tu mwanangu bichi boy yani. Fanya mambo yako maana mimi kupiga madude kupeleka kwa Mungu Baba ni swala dakika 0 tu. Shamba.
Tulia. Wewe mwali kama wale wengine. Wewe sio upite, mimi sikupishi upite. Wewe utafuata mimi ninavyotaka. Yaani mimi ndo nakupitisha hapa. Wewe mwali sio kichwa mkuki. Mimi ndo kichwa bunduki, lazima nikuonyeshe leo. Mimi ndo afande Kadabwanga. Wanajua mtaa mzima, yani mtaa mzima maana wanajua mimi ni nani. Afu mimi front kitambo tu. Lazima usonge leo mwali wewe.
Safi.
Tulia wewe. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai wewe. Weka panga chini. Mikono juu. Juu juu.
Sema nini afande?
Ya.
Unajua unanichomesha unajua kahawa wangu unajua afande.
Tulia, twende mbele.
Afande.
Twende.
Sini peke kama hivyo bwana afande bwana.
Nakupeleka hivi hivi kama ulivyomfanya mwenzio. Umefanyaje? Unajua umefanyaje mwenzio? Wewe unaifahamu Mungu. Lazima usonge. Mwendo aling'ang'a, mwendo wa kusonga mbele, mwendo wa kuchumbagira. Songa mbele kalanda ruko wewe.
Afande mimi ananiheshimu mtaani afande.
Twende wewe.
Mambo vipi?
Safi tu.
Vipi wewe?
Sasa ndo naeka nini?
Basi.
Naam, shikamoo.
Baba jambo.
Jambo.
Vipi hali?
Salama kabisa.
Shikamoo.
Baba. Huyu ni nani?
Simjui, nimemkuta.
Halo.
Naam.
Halo. Wewe nani?
Katoto.
Katoto?
Ndio.
Okay. Umekuja na nani?
Na dada.
Ah, okay. Karibu.
Sawa.
Jisikie uko nyumbani, sawa?
Sawa.
Kosa la nani? Kosa la nani? Kosa la nani?
We vipi, mbona jipitisha pitisha hapa, huna kazi?
Pana shemeji. Sikia kwanza nikupe ubuyu. Sawa. Kuhusu mume wako kukamatwa. Sawa. Ukinipa jelo tu nakumalizia mkanda mzima.
Mimi sina hela, niambie, nikipata nitakupa.
Nipe jelo.
Mimi sina.
Haya. Baki hivyo hivyo kaa una jelo.
Jiwe kakamatwa?
Wewe kwani unamjua Jiwe?
Namjua, ndo namfuatilia hapa sasa hivi.
Eh. Sasa ukitaka upate full data, full mizuka hapa kwa nani? Mr. Jordan, naomba jelo.
Jelo?
Naomba jelo.
Ah, jelo hii hapa.
Sikia kwanza. Jiwe kakamatwa na polisi.
Polisi?
Kwani wewe hujui polisi au vipi? Nafika pale barabarani mimi kwenye pita pita zangu sasa pale.
Ehe.
Nafika pale barabarani. Nakuta askari kasimama nyuma.
ndio
Jiwe kavuta mpanga. Huo mpanga huo.
Ndio.
Askari katoa bunduki.
Wewe.
Kamnyoshea bunduki.
Acha masiala.
Ehe, ungekuwepo ungekunya Jiwe mwenyewe nataka
Umesikia? Kwa maana Jiwe iko kituoni sasa hivi.
Sijui ila kukamatwa.
Kakamatwa sio? Mimi naenda kumfuatilia sasa hivi. Jiwe kakamatwa.
Mimi sijui aliko.
Wewe kamfuatilie basi hapo.
Niongeze jelo basi.
Hiyo hiyo.
Oya niongeze hata 200 basi nikanywe bia.
Kosa la nani? Kosa la nani? Kosa la nani?
Mume wangu.
Vipi?
Poa na vipi?
Wapi tena?
Ila sokoni mara moja hapo.
Ah, ndo sokoni au sio? Nimejua taarifa za Jiwe bwana. Uko ndani mpaka sasa hivi.
Uko ndani vipi kwanza?
Jiwe yupo ndani mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Yuko polisi?
Kakamatwa Jiwe.
Mume wangu naye mwezi na jiwe wako. Mara mke wake Jiwe, mara Jiwe mwenyewe, mtajijua wenyewe na ushoga wenu.
Lazima mimi Jiwe nimfuatilie kwa sababu Jiwe ni rafiki yangu.
Kwa mimi nimekataa, mtajijua wenyewe, mimi naenda sokoni.
Basi wenzetu nikakupe stori za Jiwe kabisa.
Ah, twende.
Sawa.
Sawa, twende. Sema Jiwe kama namuona na zile rasta zake masikini.
Yuko ndani rafiki yangu ninavyokuambia mpaka sasa hivi.
Atiaje huruma.
Ah, wewe acha.
Kosa la nani? Kosa la
Kwa wageni hawa. Kwa hata kusalimia tu mtihani.
Wewe
Hawajakaribishwa bado hawa.
Yaani tutawakaribisha.
Kwani usiku mbali?
Tunawakaribisha usiku wangu.
Ha? Mtu salamu tu inawashinda.
Wewe acha tu shoga yangu.
Hawajapewa stori.